Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala amekabidhi vifaa vya TEHAMA vyenye thamani ya shilingi milioni 343 kwa vituo 10 vya walimu TRC kupitia mradi wa BOOST. Akikabidhi vifaa hivyo siku ya Aprili 24 mwaka huu kwa wawakilishi wa vituo hivyo 10, Kanali Patrick Sawala ameagiza vifaa hivyo vikatumike kama ilivyokusudiwa na kuvitunza, kwani serikali imetumia gharama kubwa ili kuboresha sekta ya elimu na kuhakikisha walimu wanaendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia katika ufundishaji. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, baki nasi.
Mmetengeneza zile TRCs, lakini mmepeleka mahitajio na watu wamekuja wamefanya assessment, wakaona Mtwara napo ni sehemu sahihi ya kuleta vitu vya thamani kubwa kama hii, kama mlivyoeleza mwanzo, zaidi ya milioni 345. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yanayoletwa, fedha hii ingeweza kufanya shughuli zingine zozote, lakini ameamua kuwekeza tena kwenye TRCs ili walimu waweze kuongeza nini, maarifa na mbinu za kwenda kufundisha ili watoto wetu waende kisasa na kupata maarifa kulingana na dunia inayobadilika kiteknolojia kwa sasa. Tuna kila sababu sisi kama wanamtwara kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na tuendelee kumwombea. Tunapokea na kwenda kugawa vifaa hivi vya TEHAMA kwa zaidi kwa vituo vyetu 9, 10 ndani ya mkoa wetu wa Mtwara. Amini tutaendelea kuvifuatilia kuhakikisha vinafanya kazi kusudiwa na vinatunzwa vizuri. Kwa hiyo asante sana kwa mwaliko na mimi kuja kushiriki hapa. Ndugu zangu wote tunatambua kwamba katika awamu hii, baada ya ile awamu ya kwanza kupatikana, lakini awamu hii tunaenda ukabidhi kompyuta mpakato naambiwa 20, projekta 20, stendi na screen za projekta 20, mashine za photocopy 10, kamera za kidijitali 10, zoom video camera 10, smart TV inchi 65. Usije ukatamani iende nyumbani kwako jamani, ibaki kule kule. Kwamba uangalie mtu anavyonyanyasika pale kwa Mkapa eti wewe unaangalia vizuri hapa. Hii inaenda kule kwenye TRCs. Zipo nazo 10. Ninaamini uthamani wa vifaa hivi vitaenda kureflect katika utendaji wa kazi zetu kwenye maeneo yetu. Hivyo imani yetu kwamba vifaa hivi vitasaidia katika kuwezesha walimu kujifunza mbinu mbalimbali za ufundishaji na ujifunzaji kupitia mpango endelevu wa mafunzo ya walimu kazini. Wenyewe mmesema inaitwa MEWAKA. Mafunzo yanayofanyika ngazi ya shule na cluster. Ninawaomba vifaa hivi mkavitunze na kuvitumia kwa malengo yaliyopangwa. Aidha, nawaelekeza kwa kutumia jukwaa hili waheshimiwa wakuu wa wilaya kuwa karibu na kwenda kufuatilia kwenye maeneo yenu kuona je, vifaa hivi vinatumika kama vilivyopangwa au vinginevyo.
Vifaa tulivyopokea leo ni vifaa vya awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulipokea kompyuta za mezani kwa maana ya desktop 50, UPS 50. Awamu hii ya pili tumepokea vifaa ambavyo vimekuja kujazilizia component ile ya kwanza kuhakikisha kwamba hivyo vifaa vinakwenda kutumika kwenye hivyo vituo kwa ajili ya kuwasaidia walimu waweze kutumia vituo vya walimu katika kupata maarifa mbalimbali yanayowasaidia wao katika utendaji wao wa kazi za kila siku, hasa kwenye mada ngumu na kuwaleta katika karne ya sasa ya kutumia sayansi na teknolojia.
Leo hii tumepokea vifaa vya TEHAMA. Vifaa hivi ni muhimu sana kwa sababu vitawasaidia walimu katika swala zima la kudownload materials ambazo zitatumika katika ufundishaji na ujifunzaji. Lakini pia huwa tunafanyisha mitihani ya ngazi mbalimbali ya cluster na shule. Maana yake ni kwamba vifaa hivi vitatumika katika kuichapa ile mitihani, kuidurufu kwa maana ya kutoa photocopy na kuisambaza kwa ajili ya ufanyikaji wake. Kwa hiyo Kiuhalisia vifaa hivi ni muhimu sana sana sana, vitasaidia kwa kweli, na halmashauri yetu huwa inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Kwa hiyo tunaamini kupatikana kwa vifaa hivi pia kutasaidia sana kuongeza viwango vya ufaulu kwa miaka inayofuata, na dhamira yetu kama halmashauri ni kwamba miaka hasa mwaka huu tuliokuwa nao 2024 basi tutaingia katika 10 bora za kitaifa kwa matokeo ya mtihani wa darasa la saba. Kweli tunashukuru sana.
Mimi ni Shakila Omari Mkwazu, afisa elimu kata, kata ya Mitengo. Leo tumepokea vifaa kwa ajili ya ufundishaji na ujifunzaji kwa mradi wa BOOST. Kipekee kabisa namshukuru Mama Samia kwa vifaa hivi kwa kuwa vitaboresha ufundishaji na ujifunzaji. Ni rahisi sasa kupata nakala laini na nakala ngumu katika kufundisha na kujifunzia. Mbinu mbalimbali za kufundishia na kujifunzia ni rahisi kwa kuwa tayari vifaa tunavyo. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaamini kupitia vifaa hivi vitatusaidia katika kuongeza ufaulu kwa shule mbalimbali, kwa kuwa vitakaa TRC na TRC inatumika kwa walimu mbalimbali wa shule nyingi na pia hata kwa wanafunzi, na naahidi tutavitunza ili viweze kuleta matunda mema katika jamii na shule kwa ujumla.